Wewe ni mdogo wake na Regina, si ndio?
Kwani unaonaje? Wewe wewe, Frank yuko wapi? Wewe ni kama nani unaniuliza mimi hivyo? Unasemaje wewe? Mimi ni dada yako Zuu. Naomba uniambie Frank yuko wapi? Sijui, na usinifokee. Wewe. Wewe. Alo dada.
Mbona ulikuwa upokee simu yangu? Frank ulimfikisha?
Dada, mimi Frank sijamfikisha. Yaani amenitoroka, hata sijui kaenda wapi.
Zuu, tania watu wote lakini sio mwanangu. Utani sitaki, niambie Frank yuko wapi?
Sasa dada, mimi tokea lini nikakutania? Hapa nilipo nipo namtafuta. Na unajua mwanao alivyo mtundu. Hata hakuwa mbali yani.
Okay, sawa. Uko wapi sasa hivi?
Nipo nyumbani na Dasheva na mama.
Sawa, usiondoke nyumbani, kaa hapo hapo. Na kama kuna jambo la tofauti litakaloendelea kuhusu Sheva, utaniambia. Ila usiondoke, mimi nipo njiani nakuja.
Sawa. Bosi, kuna shida?
Ipi tena? Wakati jana ulinihakikishia kwamba kila kitu kiko sawa.
Ni kweli bosi, lakini nahisi kuna mchezo anachezea Regina, maana mpaka saizi hajafika.
Kazi imekushinda Sheva, si ndio?
Hapana bosi, kuna karata ya mwisho nahitaji kuicheza. Naamini hii itanipatia ushindi kwa asilimia kadhaa.
Hii ni nafasi ya mwisho nakupatia, na ukishindwa kuleta huo mzigo, unajua matokeo yake itakavyokuwa.
Unajua
Naam.
wewe ni mpishi mzuri sana wa chips.
Ah, kweli.
Ndio.
Hivyo hivyo mdogo mdogo tunajitahidi.
Ndio, unajua Sumani alivyoniambia kwamba unajua kupika chips sikumwamini. Lakini kumbe ni kweli, unajua sana kupika chips.
Asante sana. Enjoy.
Nimezipenda.
Nashukuru sana. Hivi unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Wandela. Ukipenda unaweza kaniita Wande.
Wow, Wande. Una jina zuri sana.
Asante.
Unajua nini Wande? Jana ulipokuja na Athumani kule, kiukweli nilivutiwa sana na wewe, lakini nilishindwa kusema chochote kwa sababu ulikuwa na mshikaji wangu. Unajua Wande, wewe ni mwanamke mrembo sana. Nimekupenda, namaanisha yaani naongea kutoka kwenye shina la moyo.
Ila hali. Asante.
Oh, chips zenyewe kibao hizi.
Umepaliwa.
Wewe Jose, Jose, leta soda. Ngoja kuletea soda. Shushia maki. Chapu. Njoo na glass. Mwambie angalia na chips soda hii hapa.
Mia.
Shambani kule.
Pole. Leta nikupokeje.
Asante. Unataka bebe? Haya.
Mwanamke wa shoka we.
Na ninakukubali kwa hilo, ndio maana nimekuchagua. Unajua nikwambie kitu mpenzi wangu. Tamaa yangu kubwa ni mimi wewe nikuweke ndani.
Mwaki. Ndio. Swalia na mtume. Mimi basi Mwaki nakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Tamaa yako isiishie kwa tamaa. Uniwe kabisa mwenyewe nishachoka kwa ndani. Mimi napenda muda wote niwe.
Ndio maana mimi napambana kadri niwezavyo. Wewe lazima mimi niishi na wewe kwa sababu naamini kabisa kwenye haya maisha hakuna kitu nakipenda kama wewe.
We mpenzi we. Aya jamani. Aya, mimi naenda kisimani.
Ah, jamani. Unajua nilitamani tusiagane kabisa. Yaani kila wakati tuwe pamoja.
Jamani, acha nikachote maji. Si unajua tena nyumbani pale.
Haya.
Bye.
Ah, sasa ndo unaniagaje hivi?
Nako kwenda sio tuliza tulizaga, mapenzi sili ya wawili.
Bye.
Asante. Haya, kweli.
Sio kesho maumivu niugulie. Oh. Weka neno ndio, mapenzi ni kipimo, wenda kono sio, huku kwetu sio. Ah, ah, eh, eh, E, E, O, O, A, A, E, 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 O. Ah, nako kwenda sio, ulichofanya sio.
Lingambepo kasobile nangali mabulile lililo somwikune somwikune kumwanya kwa tata kula.
Hujambo?
Sijambo.
Wewe ni mdogo wake na Regina, si ndio?
Kwani unaonaje?
Okay, kuhusu Frenki,
Ndio, mimi ni mdogo wake na Regina. Na Frank amepotea toka jana. Vipi uko naye?
hapana, sipo naye, lakini nina taarifa naye. Lakini kuna kitu kidogo unaweza ukanisaidia. Simu yangu nimeweka chaji na dada yako alikuwa ameniagiza kutafuta taarifa zake pia. Kwa hiyo ungenipa simu ningewasiliana naye zaidi.
Nitakuwa ni kakaangu.
Endelea kuchota maji. Ngoja niwasiliane naye. Sawa.
Haya, nakupa mimi 500. Sawa. Ngoja tukachange pale na 10,000 hapa, tukichange nakupa 500, sawa?
Anasemaje?
Anataka 10,000.
Bia kaushe.
5,000 akanunua vitumbua.
Sikia, sachana naye. Hapa tumeshapata simu. Sawa. Kwa hiyo ndiko tumpigie.
Sahi.
Oe. Utaki vipi ya nini yani?
Ah, tulia sasa babu.
Niambie Zuu.
Nataka dhahabu.